Agharra alayhi lilnubuwati khatami min Allahi mashhudun yaluhu wa yushhadu wa dhamma alilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala fil khams almuadhdhin ashhadu wa shaqqalahu min ismihi liyujillahu fadhil arsh mahmudun wa hadha Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, kazi yoyote ile bora huwa mwanzo wake una determine mwisho wake. Msingi wa kazi ni mwanzo. Kazi pekee ambayo huwa inaanza juu alafu inamalizikia chini ni uchimbaji wa kaburi peke yake. Tunapolitaja jina la kiongozi wa umma huu ambaye pasina yeye leo dunia ingekuwa inatekeleza principles and the laws of the jungle. Kiongozi huyu ndiyo sababu ya mimi na wewe kupendana. Basi tunapolitaja jina lake, sauti zetu zitikise taa zote zilizopo katika ukumbi huu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Karibuni tena kwa siku yetu ya leo, ukiwa ni mwendelezo wa programu yetu ya kuenzi legacy aliyoiacha Shahidi al-Umma. Naomba pasina kupoteza muda tufungue programu yetu kwa kisomo cha Qur'an kitakacholetwa kwetu na Sheikh Abdallah Musa Hussein kutoka Kahama, mwakilishi wa kanda ya Ziwa. Fala tafadhal mashkuran masbuqan bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار. محمد وآل محمد الصلوات.
Samahatu Sheikh Abdallah Musa Hussein, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri kwa kisomo kizuri hicho cha Qur'an. Lakini pia na tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi atunawirishie nafsi zetu kwa baraka na utukufu wa kisomo hiki kizuri cha Qur'an kilichosomwa na Sheikh wetu Abdallah Musa Hussein kutoka Kahama insha Allah. Naam, kama utaratibu wetu wa jana ambao tulikuwa tunaendelea nao, kabla hatujaingia katika mada husika, tuna video fupi ambayo tutaitizama, na lengo na makusudio kama tulivyokuwa tukielezea ni kuwa video tunazozionyesha zina mafungamano makubwa sana na somo ama mada itakayokuja kuzungumzwa baada yake. Hivyo tunasisitiza tuwe makini katika kutizama video hizo ili tuweze kuchukua mafunzo yanayopatikana pale. Wakati huo tunasubiri mzungumzaji wetu aje atuelezee katika ile mada ambayo amekuwa amejipanga nayo. Hivyo basi tunamwomba watu wa media watuwekee video hiyo insha Allah.
Uongozi. Uongozi ni roho ya jamii yoyote. Jamii bila uongozi ni sawa na mwili bila kichwa. Uongozi unaweza kuinua mataifa hadi kufikia ukuu au kuyaangusha katika maangamizi. Moja ya chanzo muhimu katika kusambaratika kwa umma wa Kiislamu katika nyakati mbalimbali za historia yetu ni ukosefu wa uongozi sahihi. Kukosa uongozi imara na sahihi imekuwa chanzo kikubwa cha Waislamu kubakia nyuma katika nyanja mbalimbali za maisha na jamii. Kukosa mwelekeo na dira sahihi kumewafanya Waislamu kupoteza nafasi yao katika ngazi ya kimataifa. Ukosefu wa uongozi imara umesababisha Waislamu kuwa na hali duni ya kiuchumi, kielimu na hata kushindwa kuwa na familia imara zenye maelewano na kutoa malezi sahihi ya kiroho kwa watoto wao. Katika eneo la Asia Pacific, asilimia 32 ya Waislamu hawana elimu rasmi. Katika Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, asilimia 42 hawana elimu rasmi. Katika Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara, asilimia 65 hawana elimu rasmi. Nchini Nigeria, Waislamu na Wakristo wanaunda kila mmoja nusu ya idadi ya watu, lakini asilimia 61 ya Waislamu hawana elimu rasmi, ikilinganishwa na asilimia 26 ya Wakristo. Na duniani kote, asilimia 43 ya wanawake wa Kiislamu hawana elimu rasmi. Sio kwa sababu Uislamu unakataza elimu, ni kwa sababu uongozi umeshindwa. Mbali na mfumo sahihi wa uongozi, kiongozi ana jukumu kubwa la kuhakikisha mfumo wa uongozi wa Kiislamu unatekelezwa ipasavyo ndani ya jamii ya Waislamu. Elimu, mtazamo mpana, ushujaa, uadilifu, uchamungu, kuelewa dunia ya leo, subira na uvumilivu ni miongoni mwa sifa muhimu sana za kiongozi mkuu wa Waislamu katika zama hizi. Katika zama zetu, jamii ya Waislamu katika nchi ya Iran ni ya kupigiwa mfano.
Dini na dunia zimeweza kuungana na kuhifadhi nafasi yao kwa uwiano mzuri. Jamii hiyo imepiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali za maisha ikiwemo elimu, sayansi na teknolojia. Katika elimu, kiwango cha kusoma na kuandika kiliongezeka kutoka asilimia 47 kabla ya mapinduzi hadi asilimia 93 baada ya mapinduzi. Wanafunzi wa vyuo vikuu waliongezeka kutoka 170,000 hadi milioni 4, ongezeko la takriban mara 23.5. Watu wenye elimu ya juu waliongezeka kutoka 310,000 hadi milioni 5.47, ongezeko la mara 17.7. Katika sayansi na teknolojia, nafasi ya kisayansi duniani ilipanda kutoka ya 52 hadi ya 17. Kutoka kutokuwa na vituo vya kisayansi hadi kutambuliwa kama kitovu cha sayansi katika nyanja 142. Wanafunzi wa PhD waliongezeka mara 60 kutoka 9458 hadi 580,638. Cha kushangaza, maendeleo haya yote yamepatikana ndani ya muda wa miaka 40. Cha kufikirisha zaidi ni kuwa katika miaka hii 40, taifa hili lilikuwa chini ya vikwazo vigumu ambavyo, kwa mujibu wa wachambuzi, havijawahi kushuhudiwa dhidi ya taifa lingine lolote. Nini kilichosababisha taifa hili kubakia imara na kupiga hatua za maendeleo? Licha ya maendeleo hayo yote, Waislamu wa Iran wameshikamana na Uislamu na Qur'ani ambao ndio umekuwa chachu ya maendeleo yao. Imani ya Kiislamu imekuwa sababu ya taifa hili kusimama imara dhidi ya mabepari na mataifa makubwa ya Kimagharibi. Uongozi wa Kiqur'ani na kiongozi anayezingatia mienendo sahihi ya Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Vitu hivi viwili ndivyo vilivyoifanya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuwa mfano bora kwa Waislamu na mataifa mengine duniani katika kupigania uhuru wao na kupata maendeleo ya kidini na ya kidunia. Moja ya sifa za kiongozi wa Kiislamu ni kujali wengine, kuishi kama watu wengine, kutokuwa na upendeleo maalum kuliko watu. Said Khamenei alikuwa kiongozi wa aina hii. Hakuwa na nyumba ya kumilikiwa, hakuwa na mali za ziada. Licha ya kuwa kiongozi mkuu wa Iran, familia yake haikufurahia upendeleo wowote wa kiserikali. Watoto wake walitumia usafiri wa umma kama watu wengine. Walikwenda hospitali na kusubiri zamu yao kama watu wengine. Mwanawe alipohitaji pesa ya chakula, alilazimika kuazima kama raia wa kawaida. Katika dunia ambayo mara nyingi madaraka huzaa kiburi, Ayatollah Khamenei alibaki kuwa mtumishi, si bwana wa watu. Alithibitisha kuwa uongozi si kutumikiwa, bali ni kutumikia, si kulindwa, bali ni kulinda wengine hadi mwisho. Alipokuwa rais, mke wake alijifungua hospitalini bila kujulikana kama mke wa rais, na alijifungua kama wanawake wengine wa Iran. Kabla ya kuuawa kwake, alipoombwa aende mafichoni, alikataa na kusema, "Ninawezaje kwenda mafichoni wakati Wairani milioni 90 hawana pa kujificha?" Alikufa shahidi pamoja na watu wake. Aliishi kama mmoja wao. Alishiriki furaha na matatizo yao. Hakutaka kuwa tofauti nao kwa sababu tu alikuwa kiongozi wao. Bila shaka, Uislamu ni dini bora na umetupatia mfumo bora wa uongozi. Waislamu tumekosea wapi? Tunawezaje kurudisha uongozi wa Kiislamu ndani ya jamii zetu? Tunawezaje kupata viongozi wenye misimamo thabiti ya Kiislamu? Hili ni swali gumu, lakini ni swali nyeti lenye thamani ya mamilioni.
Mwenyezi Mungu wakati anamuumba mwanadamu aliwaambia malaika kwamba kwa hakika mimi nimejalia ama ninajalia kiongozi katika ardhi, na malaika wakadauti uamuzi wa Mwenyezi Mungu wa kumuumba mwanadamu na kumfanya kiongozi katika ardhi, kwa kuamini kwamba kiongozi huyu ambaye Mwenyezi Mungu anaenda kumweka ataenda kusababisha madhila makubwa, umwagaji wa damu na hatari nyingi ambazo zingejitokeza. Lakini Mwenyezi Mungu aliwatoa hofu malaika na kuwaambia, ninyi hamyajui yale ninayoyafahamu mimi. Nadhani mashehe tulikuwepo humu mnafahamu kwa upana zaidi maneno ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyazungumza kwa ajili hiyo. Na tunafahamu kwamba ili mradi ama ili maendeleo yapatikane katika jamii, tukizungumzia miundombinu, usalama wa jamii, tamaduni, heshima, nidhamu, lazima apatikane kiongozi ambaye ataenda kusimamia hivyo vitu, kwa sababu mwanadamu lau ataachwa kwa muda mchache bila ya kuwa na kiongozi, basi madhara yake huwa ni makubwa zaidi. Na Mwenyezi Mungu kwa kuliona hilo alituletea manabii, na baada ya kumalizika nabii wetu ama kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawaleta na viongozi wengine ambao wameendelea kuja kusimamia mfumo wa uongozi ambao unatakikana na unamuongoza mwanadamu kwenye kuyaendea mafanikio yake. Lakini haya si katika makusudio ya mada ambayo tumeiandaa, bali Samahatu Sheikh Jafar Mwazoa atakuja kuongea na sisi na kutuonesha ni mfumo gani mzuri na mtazamo wa uongozi kwa Uislamu, ama uongozi una mtazamo gani, I mean Uislamu una mtazamo gani juu ya masala ya uongozi. Tunaomba tumkaribishe Samahatu Sheikh Jafar Mwazoa baada salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytani al-la'inir rajim bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi bismillahir rahmanir rahim. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'lal khairat wa iqama as-salati wa ita'a az-zakah wa kanu lana 'abidin. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Samahat Sayyid Aidarus, mzee wangu Dr. Ahmad Khatib, Sheikh wangu Sheikh Mulaba Saleh, ndugu yangu mwenyekiti wa jumuiya ya Waislamu wa Shia Ithna Asharia Sheikh Mwelekwa, Maulana Sheikh Abdul Razak, mashekh wote mliopo hapa, maulama, maustadhati, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tungali katika siku yetu ya pili kuanzia jana, tukiendelea na semina yetu muhimu hii kumhusu kiongozi muadhamu Sayyidul Qaid Al-Khamenei rahmatullahi alayhi. Mada yetu ya leo ni kama ilivyotangulizwa na MC, mfumo wa uongozi kwa mtazamo wa Uislamu. Na alhamdulillah leo spika hazina changamoto. Mada hii ndugu zangu
Ni katika mada pana mno, hasa kwenye upande wa nadharia. Kwa mzungumzaji yoyote yule, ukimpa mada ya uongozi, hata umpe masaa matatu, hatakosa la kusema. Lakini ni katika mada nyeti mno kwenye utekelezaji wake. Ni kama vile neno haki anavyolielezea al-Imamu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam kwenye Nahjul Balagha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imamu Amirul Mu'minin juu ya haki anasema, innal haqa awsa'ul ashiya'i fi tawasuf wa adyaquha fi tanasuf. Haki ni kitu kipana sana fi tawasuf, ukianza kuzungumzia haki, lakini ni kitu dhaiqi mno ikiwa ni kwenye kutoa nusu kwa nusu kwenye haki, sio kutoa haki yote. Kwa hiyo uongozi nao ni mada nyeti ya namna hiyo katika utekelezaji, na ndiyo maana mada hii, ndugu zangu, mifano yake ambayo ni hai ni michache mno, ukitoa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua na akawaweka kama viongozi. Na kabla hatujaingia kwenye mada yenyewe, mfumo wa uongozi kwa mtazamo wa Kiislamu, kuna nukta kadhaa za utangulizi napenda nianze nazo. Nukta ya kwanza, mara nyingi tunapozungumza uongozi, nadharia za watu wengi zinahamia kwenye title mbalimbali na kuweka majukumu kwenye title hizo bila kwenda kwenye leadership kama neno lenyewe uongozi linavyofahamika. Yaani nadharia zetu zinakwenda kwa mwenyekiti, zinakwenda kwa mbunge, waziri, rais, shekhe, mwalimu, bila kuenda kwenye ile leadership. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, amezungumza hapa ndugu yangu Ali Hashim, alitufanya kama jinsi, kawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni matakwa ya kimbingu uwe khalifa juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa tunapozungumza uongozi akili yako ikaenda moja kwa moja kwenye vyeo ambavyo watu wamepewa. Matokeo ya kulikwepa hili ni kusahau mambo mengi sana ambayo ni wajibu wetu, tukajiona kwamba sio viongozi, na matokeo yake ukasahau wewe kuongoza hata pesa zako mfukoni, zikawa zinakuongoza wewe baada ya wewe kuziongoza. Tukaghafilika kuongoza hata muda wetu tulionao, tukashindwa kuongoza mpaka tabia zetu. Unasubiri mtu aongoze tabia zako na hawa zako wewe mwenyewe.
Sababu hukujipa hiyo mafuhumu ya kwamba uongozi kwenye nadharia sahihi, wewe hapo ulipo unapaswa kuongoza mpaka mwenendo wako na tabia zako za kila siku. Hii ni nukta muhimu, nimependa niitangulize kwenye hili. Lakini nukta ya pili, katika Uislamu ndugu zangu, uongozi ni mfumo jumuishi, kama itasihi ibara hii. Kwa Kiarabu tunaweza kusema an-nidhamul jamai au collective system. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatuambia kullukum ra'in, nyote ni viongozi. Kwa hiyo si sahihi, kwa mfano tumeondoka hapa tukapata pengine doa la uchafu, kuna mtu ametupa, amekula pengine kitu alafu ametupa, tuanze kulaumu pengine vijana volunteers waliopo hapa kwa ajili ya kujitolea kusafisha hapa. Ni jukumu lako. Kullukum ra'in. Wala si sahihi kuona uchafu ukaupita kwa sababu kuna ambaye ni jukumu lake kufanya hivyo. Irani wana nidhamu ya kwenye usafi, na msemo wameweka kwamba nchi yako ni nyumbani kwako. Hivyo kila mmoja anakuwa na ile hisia kwamba kuchafua chumba changu, nchi yangu ni sawa na kwenda kuchafua ndani ya chumba changu pale. Je, naweza kufanya hivi? Kwenda kumwaga maji kama tulivyo leo, mama anafungua mlango wa nyumba yake, ameosha vyombo, anamwaga tu maji barabarani, anarudi ndani. Ni sawa na kuosha chombo ukamwaga yale maji ndani ya nyumba yako. Usafi ni jukumu la kila sote ni viongozi kwenye mapungufu mbalimbali, turekebishe. Ndiyo nidhamu ya Uislamu. Uislamu ndugu zangu, uongozi ni nidhamu, ni nidhamu jumuishi. Ni makosa kuwatupia jicho watu fulani fulani kwamba wao ndio viongozi, na pengine tukaamimisha mambo tukajumuisha na mambo mengine ambayo yule unayemtaka arekebishe si jukumu lake kamwe, ukampa hiyo. Au muktadha mwingine, majukumu mengine ambayo ni ya hawa yakapewa wengine. Hapana. Uislamu ndugu zangu, mtazamo wake kwenye uongozi ni huu. Lakini nukta nyingine ndugu zangu, utii wa mfumo wa uongozi ndiyo ibada bora zaidi kuliko ibada zote zilizoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ma ubida Allahu mithla ma ubida fil wilaya. Ndugu zangu, hivi ugomvi wa Mwenyezi Mungu na Ibilisi ulikuwa unahusiana na nini? Ibilisi alikuwa mshirikina? Ibilisi alikuwa mzinifu sana? Ibilisi alikwenda kuua mtu? Nini ugomvi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ibilisi? Akamtoa kwenye rehma zake zote, maisha yake yote ilikuwa ni kwenye kutii mfumo wa uongozi.
Na ndiyo ugomvi wa kwanza kabisa tunaonukuliwa kwenye Qur'an baina ya viumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makosa mengine yote yanayotajwa yalitokana na tatizo hili la kutokutii mfumo wa uongozi. Hii nukta muhimu sana ndugu zangu. Inapotokea kuna mfumo wa uongozi, wewe ukaamua kutoka kwenye mfumo, ni katika makosa makubwa ndugu zangu kwenye maisha. Lakini nukta ya nne, na naomba niishie kwenye nukta hiyo ili tuweze kuingia kwenye mada moja kwa moja, maana ziko nyingi. Ndugu zangu, uongozi ni nidhamu ya kimaumbile. Yaani uongozi ni nidhamu ya kimaumbile ambayo ndiyo inayopelekea kwenye mafanikio. Haina dini. Yaani nidhamu hii haina dini, haina dhehebu, haina kabila. Ni nidhamu ya kimaumbile. Ili uweze kufikia kwenye matokeo bora, ukiwa na mfumo mzuri wa uongozi, haijalishi uko kwenye dini gani, uko kwenye dhehebu gani, uko wapi, utanyoka, utafanikiwa kwenye mambo yako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema kwenye riwaya yake ya Mtume au mmoja wa maimamu, man ruziqa ardhan wa ma'an thumma iftaqar fala aghnahu Allah, yule ambaye ataruzukiwa ardhi nzuri yenye rutuba, wa ma'an, akaruzukiwa na maji, thumma iftaqar, kisha asiweze kusimamia rasilimali hizo alizopewa, akabaki ni fakiri. Mungu hatoleta muujiza kwa mtu huyo. Na hii ndio tatizo letu, tunajadili wakati mwingine matokeo. Anaikariri sana hili Samahat Sheikh Abdul Razak. Mara nyingi kwenye hili tunajadili matokeo kama changamoto mama, bila kujadili chanzo cha matokeo yale kwamba ndiyo changamoto ya msingi. Yaani umepewa ardhi na maji, alafu unalalamika na kupambana na umaskini na kulalamika. Kwa mfano katika nchi zetu za Afrika, kwa mfano halisi kabisa, unayo ardhi ambayo zile water bodies kama wanavyoziita kwa Kiingereza, vyanzo au maeneo ambayo yana maji, ile mito mlionayo, maziwa yaliyopo, mmezungukwa na bahari. Pale ulipo ukichimba mita ngapi tu tayari maji yanapatikana. Lakini mna kampeni nyinyi kwamba ikifika mwaka 2050 angalau tufike 70% ya kupata maji safi na salama. Mnajadili tatizo la ukosefu wa maji kama tatizo kuu kwenu, kama changamoto kuu, hali ya kuwa changamoto ni uongozi ulio na vyanzo vyote vya maji, lakini watu wanashindwa kupata maji safi na salama, na umewekwa dira mpaka 2050. Kwa hiyo ndugu zangu, uongozi ni nidhamu ya kimaumbile. Anayekaa kwenye nidhamu hii atafanikiwa. Niwape mfano wa sisi Waislamu kwa madhehebu zetu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya madhehebu zetu Au madhehebu za ndugu zetu ni imara zaidi kuliko nyingine. Yaani kwa mfano ndugu zetu tuseme maibadhi, anajua mtoto wangu shule atakayosoma ni Jabir bin Zaid, mkoa wote atakapokuwa hapa Tanzania ipo shule ya Jabir bin Zaid, atakwenda kusoma. Sekondari atakwenda shule ya Istiqama. Anajua kwa miaka mingi kila mkoa wa Tanzania msikiti wa maibadhi ni mmoja tu, hakuna misikiti mingi eti kujaza manabir, ni mmoja tu, na umewekwa facilities zote zinazohitajika. Uliwahi kuona msikiti huu na msikiti huu wanagombana kwa maibadhi, kila mmoja anamsema mwenzie? Uliwahi kuona kuna kamati ya msikiti imeweka mayai ya mbuni huko kwa ajili ya kulinda kamati ya msikiti? Uliwahi kuona ugomvi wote baina yao katika misingi yao ya uone? Lakini nenda kwa mabohora kwa mfano, ni hivyo hivyo. Nenda kwa maismailia kwa mfano, na ni jamii za watu wageni kwenye nchi yenu. Ukiangalia hawa ni wageni wamekuja. Aliyewazuia nyinyi kuishi kitaasisi kimfumo fulani ni nani mpaka nyinyi mkabaki hivi mlivyo na hawa wenzenu na nidhamu hizi? Na misikiti 10 kwenye mtaa mmoja, na kila msikiti ni mpinzani wa msikiti mwingine, nyote ni Shawafii, tofauti yenu ni ule msikiti fulani msikiti, basi nyote ni Shawafii. Nini tatizo? Kwa ndugu zangu, utakuja kuona wale ambao hawako kwenye nidhamu nzuri ya uongozi, haijalishi wako kwenye haki kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu ya uongozi ni ya kimaumbile, anayefuata atafika kwenye matokeo, na yule anayeepuka mfumo wa uongozi atatoka kwenye kupata matokeo mazuri kwenye maisha yake. Tayib, tukirudi kwenye mada, mfumo wa uongozi kwa mtazamo wa Uislamu. Ndugu zangu, uongozi ni kitu chenye umuhimu kuliko tunavyodhani kwenye maisha yetu. Kuna baadhi ya madhehebu, kwa mfano Khawarij. Makhawarij hawaoni umuhimu wowote wa kuwa na uongozi baada ya Bwana Mtume kwenye akida yao. Hakuna, si lazima. Kama umma unafanya ibada zake sawa sawa, kila mmoja haingilii kwenye haki ya mwingine, kila umma unakwenda khalas, hakuna haja ya kuwa na kiongozi. Kuna wengine katika sisi Waislamu wanaona naam, si wajibu kuweka kiongozi. Kuweka sawa, lakini si wajibu kuweka kiongozi. Lakini ndugu zangu, uongozi ndiyo chombo kikuu cha kuleta nidhamu kwenye jamii. Na jamii yoyote inayoishi nje ya nidhamu imehalalisha kufeli kwenye nyanja zake zote. Jamii yoyote ile, chombo kikuu cha nidhamu katika jamii ni uongozi, na jamii yoyote isiyo na nidhamu ni sawa na jamii iliyohalalisha kufeli, tena kwenye nyanja zake zote. Na ndio maana Amirul Mu'minin aliwaambia makhawarij, la bud wala budda lilnasi min amirin barrin au fajir. Hatuwezi kuishi hakuna kiongozi, lazima Watu wawe na kiongozi. Haijalishi kuishi kwenye fujo bila ya kiongozi ni afadhali kuwa na kiongozi mwovu. Ndio maana maelezo ya Imam. Wala budda lil ummati min amirin, lazima umma uwe na amiri. Maki walimzoga al-Imam Ali bin Abi Talib kabla ya sulhu na Muawiya bin Abi Sufyan. Al-Imam Ali bin Abi Talib akalazimika kuingia kwenye sulhu na Muawiya. Ameingia kwenye sulhu, Muawiya akafanya hadaa na hakwenda kwenye yale maafikiano, meza ikapinduka. Khawarij wakaona yale ambayo walihadharishwa na al-Imam, wanataka kumrudisha al-Imamu kwenye vita na Muawiya. Imamu anaambia mimi ni maasum Sheikh, mimi lazima nichunge misingi, lazima niishi kwenye qiyam wal mabadi, siwezi kufanya hivyo. Tukamuondoe eti Muawiya bin Abi Sufyan na mambo mengine mengine. La budda lil ummati min amirin barrin au fajir. Umma wowote, watu wowote, lazima katika maisha yao wawe na kiongozi. Kuishi kwenye vurugu na fujo bila kiongozi ni tatizo kubwa zaidi kuliko kuwa na kiongozi hata kama ni mwovu. Kwa hiyo barrin au fajir, lakini watu lazima wawe na kiongozi. Ni nadharia ya al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam kuhusu umuhimu wa kuwa na kiongozi kwenye umma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika suala la uongozi alifika mahala kwenye baadhi ya riwaya anasema, idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum, wakitoka hata watu watatu tu kwenda safari yoyote ile, falyu'ammiru ahadahum, wamfanye mmoja wao awe amir, awe kiongozi. Lakini wasiwe tayari ni umma, ni kundi lenye malengo alafu halina kiongozi. Kwenye riwaya nyingine kwenye Sahih Muslim, Bwana Mtume anasema man mata walaisa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya, yule ambaye atakufa hali katika shingo yake hana bai'a anayoitoa kwa kiongozi yoyote, hana kiapo cha utiifu kwa kiongozi yoyote, unaishi huna kiongozi, ukifikwa na kifo umekufa kifo cha kikafiri, cha kijahilia, yani zile zama ambazo saitara alaihim al-kufur wadhulm wa ma ila dhalik. Kwa hiyo ndugu zangu, uongozi ni jambo muhimu mno kwa kiwango hiki. Al-Imam Bwana Mtume kwenye riwaya nyingine anasema kiongozi katika jamii ni kama vile ule uzi katika, lete mfano mzuri ili Sheikh Abdul Latif asiende kwenye maana, kama uzi kwenye tasbihi itakuwa nzuri zaidi. Manake kwenye maelezo ya Bwana Mtume kama ule uzi kwenye tasbihi, yadhumu yajma'uhu wa yadhumuhu, kazi yake ni kufanya zile tunda zilizopo kwenye tasbihi zisiwe ziko separate. Hakuna umoja, hakuna mshikamano, hakuna kuelewana, hakuna mikakati, hakuna kwenda kwenye njia iliyonyooka. Hii ndio nafasi ya kiongozi kwenye jamii. Vipi ukimkosa?
Mnabaki kama tasbihi, zile tunda za tasbihi zilizokosa ule uzi katikati. Hivyo ndugu zangu, umuhimu wa kuwa na kiongozi inatosha tu vile unavyodhihirishwa na zile athari za kukosa kiongozi, zile ambazo tunaziona: mparaganyiko, kukosa mwelekeo, kupoteza identity yenu na mambo mengine mengine. Yaani matokeo haya ambayo tunayajadili leo ni matokeo ya kukosa uongozi, kwamba leo kila kitu hatuna ni sababu ya sisi kukosa uongozi. Na uongozi au mfumo sahihi wa uongozi kwenye Uislamu ni kama ibara yenyewe inavyosema, mfumo sahihi. Uongozi ni mfumo, sio mtu. Moja ya makosa makubwa tunayoyafanya sisi ni kuweka mtu kwamba ndio na makosa haya wameyafanya pia Marekani kumuua Sayyid Qaid, wakiona kwamba wamemaliza Iran au dola ya Kiislamu. Uongozi ni mfumo, sio mtu. Kwa hiyo kumuua Sayyid Qaid al-Khamenei hakumaanishi umemaliza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na ndiyo maana baada ya hapo, kwa kuwa ni mfumo, Iran imeweza kupigana vita zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Imeweza kuhimili kupigana vita vya silaha na vikawa vina mizani. Kila anayesikia habari anaona Iran iko juu zaidi hata kisilaha kuliko wale ahzabu walioungana kule. Maana ilikuwa ni kama vile maarakatul ahzab. Wamepigana kwenye vita ya kisiasa, vita ya kiteknolojia na maendeleo, vita ya kielimu kwa wakati mmoja, vita ya kiuchumi, lakini hata vita ya kipropaganda. Wakawa wanajua kucheza na propaganda za adui. Hata wakitoka watu 300 kwenda kufanya negotiation, Iran anajua ili kuishinda hii twende watu wawili tu, dunia nzima ikiona itajua namna gani tumeweza kuishinda vita hii. Ndugu zangu, uongozi ni mfumo, kama ambavyo aya inasema kuhusu Bwana Mtume, afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Kuna mfumo, hata akifa mtume au akiuawa hakuna haja ya kutaraja, kwa sababu kuna mission ambayo Bwana Mtume kama sahaba alivyowaambia waliokuwa wakikimbia kwenye ile vita, jamani, kwa nini mnakimbia? Ikiwa Bwana Mtume amefariki, farabu Muhammadin hajafariki, yuko hai. Hivyo njooni nuqatilu ma qatala bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kwanza, uongozi ndugu zangu ni mfumo, na mfumo huu ndugu zangu umeweza kuwapa uimara ndugu zetu wa Iran. Lakini ili uwe mfumo sahihi lazima uwe, kwa sababu ni mfumo wa Kiislamu, kwa mtazamo wa Kiislamu lazima uwe na mafungamano na matakwa ya kimbingu, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwa na mfumo lakini ulioepuka matakwa ya kimbingu, miongozo ya Bwana Mtume, huwezi kusema kwamba huu ni mfumo sahihi ambao wewe unakwenda nao katika uongozi wa Kiislamu. Ndio maana al-Imam Khomeini mara nyingi na Sayyid Qaid Khamenei alikuwa akiyakariri mara nyingi maneno haya kwamba serikali katika Uislamu sio lengo mama, bali ni chombo cha kutekeleza sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kueneza haki. Kwa hiyo uongozi kwa mtazamo wa Sayyid Qaid, kwa mtazamo wa Uislamu ni mfumo, lakini mfumo ambao utatekeleza matakwa ya kimbingu na miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda umekwisha sana ndugu zangu, nimepewa Memo hapa ya dakika 5, na nadhani kama zimebaki pengine mbili. Kuna sifa za viongozi au sifa za kiongozi wa Kiislamu. Sayyid Aidarus jana amezungumza kwa mapana hili, na amezungumza zile sifa hasa za kiongozi zinazotokana, kwa kuwa kiongozi wa Kiislamu anatokana na matakwa ya kimbingu, atafuata Bwana Mtume, ni lazima sifa zake angalau zikaribiane, kuwe kuna adala, kuwe kuna, akazungumza hizi. Mimi ningependa kugusa mbili tatu, lakini za kiutendaji. Ukisoma Qur'ani, ndugu zangu, kiongozi lazima atumike muda wote katika kuhudumia jamii, awe ni mtumishi kwa lugha nyingine. Nabiullahi Nuhu alayhi salam anaeleza kwenye Qur'an, anamwambia Mwenyezi Mungu, inni da'awtu qaumi lailan wa naharan, sikuwa na muda wa kupumzika. Sayyid Qaid Khamenei alikuwa akifanya kazi masaa 15 mpaka 18 kwa siku. Na majira ya Irani, waliowahi kukaa Iran wanafahamu kuna kipindi kinakuja majira swala ya magharibi mnaswali saa 4, na ni mwezi wa Ramadhani huwa pengine nafunga masaa 7 mpaka masaa 17 mpaka 18, alafu swala ya asubuhi mnaiswali saa 9 usiku. Fikiria huo muda unaobakia, masaa 15 mpaka 18 kwa siku anafanya kazi. Nuhu alayhi salam kiutendaji anasema inni da'awtu qaumi lailan wa nahara, usiku na mchana mimi nilikuwa kazini. Huyu ndio kiongozi, lazima uwe mtumishi. Usiseme nimechoka jamani, nataka tukalale sasa. Nataka tukapumzike. Kiongozi, ndugu zangu, lazima uwe ni mjuzi, una ujuzi wa kutosha na uwe mwaminifu kwenye ile amana ya uongozi ulionayo, kama anavyoeleza Nabiullahi Yusuf alayhi salam wakati alipoomba kazi ya kwa mfalme wa Misri. Alieleza kwa nini anataka apewe nafasi hiyo. Lazima uwe na elimu ya kutosha, lakini lazima uwe unaweza kuchunga amana ya kile ambacho umepewa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad, alisacrifice maisha yake yote kwenye uongozi yote, na wakati mwingine alitoa mpaka heshima yake kwenye uongozi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, Mtume amekuja, lakini yale ambayo yanadhiki kwenu yeye yanamuumiza. Harisun alaikum, maisha yake ni mapambano ya mambo yenu yanyoke. Lakini alifika mahala hata akikosewa kama kiongozi amesacrifice heshima yake, mpaka Qur'ani inasema kuhusu Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum. Fikiria hayo maneno, wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Yaweke haya maneno kwa kiongozi na utajua sifa za kiongozi anatakiwa awe namna gani. Amesacrifice kila kitu mpaka heshima yake, mpaka pale ambapo kuna makosa amekosewa, bado Qur'ani inamwambia wasamehe. Kama kiongozi una nafasi ya kuwa na kifua kipana, kama anavyosema Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, alatu riyasa sa'atu sadri, Chombo cha uongozi ni kuwa na kifua kipana cha kuhimili mambo. Sio kwamba Bwana Mtume alikuwa hakosewi na watu wake. Pengine mara za kwanza walikuwa na makosa zaidi kwake kuliko hata pengine wakati mwingine kiongozi hili na kutokea, kama Nabii Musa alayhi salam amevusha watu wake kutoka kwenye adhabu za Firauni kwenda kwenye maisha mapya. Watu wamevuka kabla hata maji unyevunyevu haujakauka kwenye miguu. Umwambia Musa, tufanyie Mungu wetu na sisi kama ambavyo wenzetu wana Mungu wao, ij'al lana ilahan. Sasa Bwana Mtume haya alikutana nayo, na Qur'ani inatueleza hivyo kwenye Suratul Ahzab, kana dhalika yu'dhi nabiyya fayastahi minkum, alisacrifice heshima yake. Fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, lakini pia waombee maghfira, lakini washawiruhum fil amri, kaa nao chini, wajenge, shauriana nao. Hizi ni miongoni mwa sifa chache ambazo tunaweza kuziweka kwa kiongozi, lakini katika utendaji. Kulingana na muda, ndugu zangu, kuna mihwar mbili hatuwezi kuzivaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tutakuwa na muda wa kuuliza au kuchangia kwa uchache sana, angalau tupate aidha maswali manne au michango minne kutokana na mada ambayo imewasilishwa na Samahatu Sheikh Jafar Mazoa. Hivyo basi, kwa yeyote ambaye yupo tayari aidha kuuliza swali ama kuchangia, tutaomba anyoshe mkono ili maiki iweze kumfikia insha Allah. Na kwa upande wa kina mama pia tutawafikia huko.
Nachangia kidogo. Kwanza, baada ya kumshukuru Samahat Sheikh Jafar kwa uwasilishaji mzuri, na kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba mada hii ni pana sana, kwa hivyo yeye ameichokoza na amewasilisha vizuri sana. Shukran sana Sheikh. Sheikh Jafar ameeleza kwa kirefu kwamba uongozi ni mfumo na hauangalii sana mtu binafsi, na hasa katika nchi zetu kwa mfano ambazo hazijaendelea, mara nyingi sana uongozi unatizama mtu, na ndio maana mara nyingi watu wanapima uongozi kutokana na maamuzi ya mtu. Lakini nukta ya msingi pia nilitaka kuongeza hapa ni kwamba kuna dhana ya uongozi na mwongozo. Panapokuwa na kiongozi bila mwongozo pia ni maafa makubwa sana. Na ndio maana concept ya utume na unabii katika Uislamu hautoshi bila kuwa kuna uongozi ambao ndio dira. Na matarajio ni kwamba kiongozi anaongoza kwa mujibu wa mwongozo. Na nimefurahi tansiki ya shekhe kuhusu uongozi kwamba ni sehemu katika maumbile ya mwanadamu tangu alipoumbwa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na ndio maana tuna mamlaka kwa viumbe vingine, sakhara lakum ma fil ardi jami'an, tumepewa nafasi ya kuviongoza. Kwa hivyo sisi ni viongozi katika hali zote, na tuna tabia ya ubunifu, kupindua mambo, kuyafanya kwa namna tofauti tofauti kinyume na viumbe wengine. Yaani hivi vyakula tunavyokula kila siku vinabadilika, tunafanya ubunifu kila siku kwa sababu tumepewa mamlaka hayo, kinyume na wanyama na wengine. Sasa kilichonifanya nichangie ni kwamba jana katika baadhi ya vikao kuna hoja iliibuliwa pia na baadhi ya kina mama Kuhusu kujadili arrijalu qawwamuna ala nisai, na bila shaka hili neno qawwamuna kwa sigha hiyo iliyotumika lina mjadala mrefu sana, tunaweza tukalimurika ndani ya Qur'ani, ile qaimuma namna ilivyotumika, aqwamun mustaqimu, qayimun, kutubun qayyima, limetumika sana ndani ya Qur'ani, tunaweza tukalijadili, lakini tukubaliane jadalan kwamba pamekusudiwa ni kiongozi, labda tukubaliane hivyo, japokuwa mimi mara nyingi husema qawwamuna maana yake ni waweka sawa, wanayenyoosha mambo na kuyaweka sawa. Kwa nini wanayanyoosha, wanaweka sawa sawa? Kwa sababu kuna mwongozo. Yani rijalu qawwamuna sio yeye anayeamua, kuna mwongozo ambao ndio miyar, ndio kipimo cha namna gani aongoze, au kwa lugha nyingine aweke sawa mambo, ndio qawwamuna. Suali la msingi ni kwamba wanaume tukikubaliana maana yake ni viongozi. Suali, uongozi ni haki au ni wajibu? Hilo swali la msingi. Na wengi katika sisi wanaume tumechukulia nafasi ya uongozi kama vile ni haki, lazima mwanamke aitambue na iheshimu. Hatuyachukulia nafasi ya kwamba ni wajibu. Sasa ikishakuwa ni wajibu, ni upendeleo au ni dhima? Inakuja kuwa dhima, sio? Swali linalofuata jingine, ikiwa hujabeba dhima ile inavyotakiwa, una nafasi ya ule uongozi au huna? Labda tutoe mfano. Ikiwa mwanaume mshenzi, haswali, mlevi, ana vituko vyote, alafu mwanamke ambaye ndiye anayemsimamia anamwamrisha anamkataza kunywa pombe, anamwamrisha kuswali, anamnyosha, maana ndio kaimuma hiyo, anamweka sawa. Nini maana ya arrijalu qawwamuna hapo? Na nisau qawwamati. Sijasema hivyo kwamba ni aya, lakini nataka kusema tuibebe hiyo dhana kwa namna hiyo kwamba mwongozo ndio miiyar kwa kiongozi. Anaweza kuwa kiongozi yupo, lakini je, mwongozo sahihi? Na mimi mara nyingi husema kwa kule kwetu Arusha kwa mfano, labda kwa huku itaeleweka zaidi. Kwa mfano mimi ninataka kwenda Arusha, alafu nimechukua njia hii ya Mkuranga Rufiji kwenda Songea huku na kwenda wapi? Arusha. Kwenda nimenakwenda, sio? Lakini direction. Kwa hivyo kila nikiongeza spidi ndo nazidi kupotea, sio? Nadhani tumeelewana hivyo. Kwa hivyo kuna haja ya kufahamu dhana ya mwongozo vile vile. Na ndio maana hata Mungu alipotupa ile khilafa alisema qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum, kwa sababu huwezi kuletwa tu bila mwongozo. Jailun fil ardi khalifa faman tabi'a hudaya, kwa maana kuna mwongozo ule ndio utakuwa direction yetu. Lakini na Ibilisi naye ana mwongozo wake, ikifaa kuitwa hivyo, sio? Kwa hivyo unaweza ukachagua njia ambayo itakufikisha katika malengo sahihi au malengo si sahihi. Nashukuru tena kwa uwasilishaji wako. Shukran. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu linaenda kuuliza, je, ni sababu gani zinapelekea mfumo wa uongozi katika mtazamo wa Uislamu kushindwa kuwa katika kitu kimoja? Haya madhehebu yetu, the way viongozi, kuna mkanganyiko wa hawa ndo wanajiona bora zaidi kuliko hawa, hawa ndo wanajitukuza zaidi kuliko hawa, na wanashindwa hata kuwekana sawa katika mambo madogo madogo ili kuwa katika dira moja. Au kama ulivyosema uongozi, kwamba ulisema kwamba uongozi ni mfumo jumuishi, si ndio? Katika doti zako ulizozungumzia. Sasa kwa nini katika sisi Waislamu tunashindwa kufanya katika huo mfumo jumuishi? Tuwe katika mfumo jumuishi, tusiwe katika hayo matabaka tabaka Ya kujilinganisha kwengine, mimi ni zaidi ya mwenzangu, ni zaidi ya mwenzake, mimi ni bora kuliko fulani. Hivyo naona hiyo ni moja, nijue hizo sababu zinazopelekea kuwa hivyo. Natamani sana kufahamu, na asante kwa kunipa nafasi hii.
Kwa majina yangu naitwa Habibu Mbota au moja kwa moja balozi wa amani Tanzania na makamu mwenyekiti wa Tanzania Muslim Shia Community. Asante sana Sheikh Jafari Mwazoa, mada nzuri inayosema mfumo wa uongozi kwa mtazamo wa Uislamu. Nilichokuwa nataka kukinyoosha moja kwa moja kwenye swali, nilitaka nifahamu huu mfumo wa uongozi tunaouzungumzia hapa, mbali ya kwamba Mwenyezi Mungu katutambua kwamba sisi wanadamu wote ni viongozi, lakini nilitaka nifahamu viongozi tunaowatambua kupitia mfumo wa uongozi ni wale wateuzi au washura. Ili kwanza nifahamu ndani ya Uislamu wanautizama uongozi kwa mfumo upi, ni washura au ni wateuzi? Swali la kwanza. Lakini swali la pili ni mfumo gani utakaomtengeneza kiongozi atakayetambulika katika mfumo wa Uislamu? Kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania ama dunia kwa ujumla wanao mfumo wa kidemokrasia na mifumo mingi sana ya kiuongozi, lakini tunataka tufahamu ili tuwe sawasawa, tushikamane na mfumo upi haswa. Hili ndio swali langu kwa kuanzia. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahat Sheikh Jafar, asante sana kwa darsa ambayo ulioitoa. Ni darsa nzuri, lakini kufuatia darsa yako mimi kuna swali ambalo nimetaka kuliibua kupitia mada yako, lakini pia kupitia nukta moja ya Samahat Sayyid Aidarus Alwi Mzee Mwinyi jana alidokeza katika kikao cha jioni alipozungumza kwamba unapokuwa kiongozi au muballigh, nitumie ibara hii, sio lazima uwe murabbi kwa maana ya kupokea changamoto za watu na kwenda kufanya sa'i katika kuzitatua na vitu vya namna hiyo. Sasa tukisoma Qur'an, muballigh maanake anabeba jukumu la mitume, na katika Qur'an mtume wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumzwa kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Mimi nipo kwenye hapa azizun alayhi ma anittum, kwa kuwa mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni mlezi na alikuwa ni mbeba majukumu au ni mbeba changamoto za watu na anafanya sa'i katika kuzitatua zile changamoto. Je, huyu muballigh vipi tunaweza tukamvua kuepukana na kubeba changamoto za wanajamii na kufanya sa'i katika kuzitatua, ile hali kwamba tunakubaliana muballigh anabeba jukumu au anasimama sehemu ya mtume wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa Samahat Sayyid Ali Al-Khamenei ridwanullahi ta'ala alayhi. Hili swali naomba nilielekeze moja kwa moja kwa Samahat Sayyid aweze kulifafanua vizuri ili tuweze kuelewa insha Allah. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan.
Limeulizwa na ndugu yetu pale balozi wa amani, yajibiwe na Samahat Said Aidarus. Lakini pia kuna swali ambalo limetoka kwa upande wa kina mama kwa ajili yako. Ulisema kwa kiongozi, jamii ina umuhimu wa kuwa na kiongozi hata kama atakuwa ni muovu. Sasa swali, je, kiongozi muovu wataongoza nini katika mfumo wa Uislamu ikiwa tayari ashakuwa muovu? Samahani Said Aidarus, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nasema kwamba moja katika matatizo ya kupatiwa mada kama hizi ambazo ni mada ndefu na zenye kina kama alivyosema Sheikh Jafar, huwezi kuzungumza kwa dakika 40 ama hata masaa mawili, na matokeo wa kunaibuka maswali kama haya sasa, kwa sababu kuna sehemu zinakuwa kuna gaps nyingi hukuweza kuzijaza. Sasa mara nyingi ndo kunatokea maswali kama haya, na lau tutatoa nafasi nafikiri kunaweza kupatikana hata maswali 100. Na ni kawaida kulingana na swali lililoulizwa na mjumbe wetu wa amani. Wajua, katika masala ya kielimu, poleni kidogo, nataka kuingia kwa kina hapa. Katika masala ya kielimu kuna kitu kinaitwa mafhumu, na hata ile mafhumu moja, mbali na suala la kuielewa kwanza ile mafhumu, kuna zuka suala lingine wanaita haithiyat au wanaita zawaya. Siku moja Allah yarhamuhu, tuna huyu shekhe wetu akiitwa nani katika ndugu zetu wa Ahli Sunna, alikuwa tukishiriki naye sana, Mwenyezi Mungu amemukhtari, akiitwa, ilikuwa mtu wa hamasa sana yeye. Tulikuwa katika semina hapa Dar es Salaam, alikuwa mwalimu yeye zamani, amesomesha college, Aba Saleh Allah yarhamuhu. Nitajaribu kuwazima mfano wake wa kueleza hii fikra ya kifalsafa ninayotaka kuizungumza. Asema siku moja aliingia kwenye ukumbi kama huu wa wanafunzi kwa mamia chuoni, akachukua jagi akaliweka katikati kama pale kwenye meza pale penye ile nini ya mic, alafu akawataka wanafunzi wote walichore lile jagi. Baadaye wanafunzi 200 walipoleta jagi, wote wameleta jagi vile kwa muono mmoja, akatia wrong zote zile. Akawaambia, mimi nilitaka muchore munachokiona, sio kilioko kwenye akili yenu, na kama mungechora mulichokiona ingekuwa mchoro wa aliyoko kulia ni tofauti na mchoro walioko kushoto, kwa sababu angle ndio inaita zawia. Angle unayotizama wewe jagi, mimi niliyoko hapa, ni tofauti na angle yaliyoko kule, na sote twaliita nini? Jagi. Na hivi hivi hizi mafahimu dhihnia, mbali na mwanzo kuwa na ile mafuhumu yake, alafu pia inategemea wewe umesimama kuitizama kwa angle gani. Mathalan, niunganishe na swala la Sheikh Abdul Latif, asema muballigh ni nani? Je, muballigh mimi ni kama Said al-Qaid? Said al-Qaid anapotoa huduma kwa jamii atoa kama muballigh ama kiongozi wa nchi? Je, muballigh mimi ni kama Said Sistani? Said Sistani anapotoa huduma anapokea khumsi. Wewe wapokea khumsi? Sijui umenielewa? Kwa hivyo hii mustalahi moja ya muballigh, leo unapozungumza muballigh anayesomesha Qur'ani, leo unapozungumza muballigh aliyoko kijijini anayesomesha Qur'ani na mufti aliyoko katika taasisi ya kiserikali kama mufti wetu wa Tanzania, angle unayomwangalia mufti ni tofauti na angle unayomwangalia muballigh. So wakati tukitoa ahkam kuhusu mafhumun muayyan, min adh-dharuri an nuhaddida zawaya.
Hata la nuhamila. Jana niliposema kwamba wewe si muhudumu, umepelekwa kusomesha Qur'ani, huwezi kujipangia sasa kutaka kutatua matatizo ya maji ya kijiji. Sijui tumeelewa kwa zawia gani nao kutizama. Tumekaa hapa kwenye holi mzima, sote tunajiita mubalighun, lakini tuko katika mustawa. Mathalan, mimi niseme leo ni mubaligh, mimi ni mkubwa wa taasisi, ina resources taasisi. Kwa hivyo naweza kuwa nina uwezo wa kutoa huduma fulani, si kwa sababu ni mubaligh, ni kwa sababu niko katika zawia muayyana inanipa mimi imkaniyat za kutoa ile huduma. Ni makosa nimchukue mtu wa chini nimwambie lazima ufanye kama mimi. Kwa hivyo Sayyid al-Qaid ni alim. Kwani kuna ulamai wangapi katika madhhabi yetu? Wangapi wameweza kuleta mwamko wa kiteknolojia? Ha? Mshike mathalan sasa hivi Sheikh Jafar Subhani, zaidi ameandika, ndio mustawa wake. Sijui mmenielewa vizuri sana. Yeye ni alim, lakini huduma ile anaoitoa haipitii kwa zawia kwamba yeye ni alim, inapitia kwa zawia kwamba yeye ni alim biqaidi sulta alionayo katika Iran. Unaongeza zawia nyingine. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Tukirudi katika masala ya je, uongozi ni nasi ama ni shura? Ilikuwa swali ziwe tatu. Je, uongozi ni nasi au ni shura au ni mseto kati ya nasi na shura? Kama vile inavyokwenda Irani leo. Irani si nasi ya wilayatul faqih, si nini? Si nasi. Na ndio tumeona alipouliwa Shahidul Umma, watu wote walikaa wakingoja shura inaowakilishwa na Majlisul Khubara, na Majlisul Khubara inataguliwa kwa voti na nani? Na umma. Kwa hivyo unapouliza ni nasi ama ni shura, narudi pale pale, bi ayi zawia. Unazungumza uongozi kwa nubua, unazungumza uongozi kwa kiwango cha imama, unazungumza uongozi kwa kiwango cha ghaiba leo. Si tumeelewa vizuri sana? Je, unazungumza uongozi kwa misingi ya Ahli Sunna ama unazungumza uongozi kwa misingi ya Shia, au unazungumza uongozi kwa misingi ya Khawarij kama ulivyoashiria? Na ni muhimu ueleze misingi hii yote, alafu upi ndio sawa, upi si sawa. Huo ni mjadala mbali sasa, ambao nafikiri hatuko hapa kujadili ni nani aliyoko sawa. Tuko hapa kujadili sote tunaosema ni shura ama ni nas, tuko nao na uongozi wa shura ama tuko nao huo uongozi wa nasi. Umepiga mifano Sheikh Jafar ya watu wasiokuwa hata Waislamu wakiwa na uongozi watafikia malengo, na uongozi wao unakuwa si nasi wala si shura, lakini wanafikia malengo. Kwa hivyo tusijadili sana nadharia, tujadili utekelezaji ule tutakaouamini uongozi, hata kama ni wa kifalme, lakini upo huo uongozi ama hamuna. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuna maswali mawili. Naam, swali la kwanza ni kuhusiana na Alhabib aliuliza mara ya kwanza kabisa kuhusiana na kwamba uongozi ni mfumo jumuishi. Mbona tuna madhehebu mbalimbali, hatujajumuika, tuna tayib. Mfano wa majibu ya Sayyid pia unaweza kuja kuweka hapa.
Lakini pia ukirudi kwenye mada yenyewe, nimezungumza kwamba kwa nadharia ya Kiislamu Bwana Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Kwa hiyo hii sidhani inachukua nafasi gani kuingiza kadhia ya kwa nini tumegawanyika madhehebu na nini. Ni katika kutekeleza majukumu yetu. Sote sisi ni viongozi vyovyote tutakavyokuwa, na tukitekeleza majukumu yetu, haijalishi tuna dini ama hatuna dini, tuna madhehebu au hatuna madhehebu, tutaona matokeo, sababu uongozi ni nidhamu ya kimaumbile. Nadhani tuishie hapo. Swali jingine ni kutoka kwa kina mama huko kwamba nimesema kiongozi anaweza kuwa mwema au muovu. Sasa je, kiongozi muovu ataongoza vipi? Nadhani hapa pia napo mafhumu, kufahamu nilichokizungumza kidogo kume Al-Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ndiye aliyekuja na maelezo haya kuwaambia Khawarij walipotaka aendelee na vita hali ya kuwa ghasia tayari zimetulia. Kwa nini? Kwa sababu italeta matokeo ya umma kutokuwa na kiongozi, na ghasia bila ya kiongozi ni bora kuwa na kiongozi muovu kuliko kuwa na ghasia pasi na kiongozi muovu. Au ndio akawaambia wala budda linnasi min amirin barrin au fajir, kwa sababu ya nidhamu ya maisha lazima yaendelee, na maisha bila nidhamu, ukiangalia maelezo baada ya hapo, Imam Ali bin Abi Talib anazungumza nidhamu mbalimbali ili mu'min aweze kutekeleza mambo yake, ili kafiri aweze kunufaika na, ili kodi ziweze kukusanywa, ili akawa anaeleza zile nidhamu ili iwepo. Yani kwa mfano hai, ndugu zangu, kwa mfano hai kabisa, tuchukulie kwamba Gaddafi Muammar pengine alikuwa kiongozi mbaya, anasababisha mauaji, sijui kunyang'anya haki za watu, sijui maelezo yale ambayo yanatengenezwa ili kiongozi wenu awe mbaya, msimtii, mumuondoe. Mauaji yaliyojitokeza baada ya kumuua Gaddafi akawa hayupo, na mauaji ambayo yalitokea wakati ya yupo, yapi makubwa? Si hiyo tu, uharibifu wa nchi wakati Muammar Gaddafi ni rais, na uharibifu uliojitokeza baada ya watu kumuondoa akawa si rais tena, hayupo. Kipindi gani nchi ilivurugika zaidi? Mpaka leo watu wanatafuta namna ya kurecover na kurudi kwenye mstari. Na ndiyo hivyo hivyo kwenye nchi mbalimbali. Kwa mfano Syria, waliongozwa kiimla kwa muda mrefu na kina Assad, kuanzia baba yake mpaka kisha zikaja fujo, akaondolewa. Leo mpaka baadhi ya maeneo ya Syria tayari yamekuwa ni milki ya Israeli, na bado migawanyo ilivyojengwa ndani ya Syria hakuna namna. Kuna miaka zaidi ya 10 mbele, kila siku kuna utabiri wa fujo kurudi, kwa sababu kila mmoja anajiona hana haki katika yale makundi yaliyokuwepo pale katika nchi. Nidhamu mbalimbali zimeshakufa. Kama kulikuwa na vyuo vya kidini vinavyotoa mustawa fulani havipo tena, na hakuna tamaa kwamba vitarudi kesho au kesho kutwa. Hakuna tena nidhamu. Ndio Imamu Ali bin Abi Talib akaleta maelezo haya. Jamani, kukiwa na fujo na ghasia, la budda lil ummati min amir. Uongozi ni kitu muhimu, haijalishi uongozi huo ni huo kiongozi ni barrin au fajir, lakini lazima tuwe na kiongozi, kwa sababu ghasia pasi na kiongozi ni tatizo zaidi. Naomba iwe ieleweke hivyo kwa maelezo ya al-Imam kuliko kuelewa kwamba tuwe na khiari ya kuweka kiongozi awe mbaya au aa. Yani maelezo ya Imam sio hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi sana.